Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Itoe kwanza ile boriti kwa jicho lako, ndipo utaweza ona vema kutoa kibanzi kwa jicho la nduguyo, kutwezwa kitakatifu. Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Itoe kwanza ile boriti kwa jicho lako, ndipo utaweza ona vema kutoa kibanzi kwa jicho la nduguyo, kutwezwa kitakatifu. Msihukumu, msijehukumiwa, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndugu, ndiyo mtakayohukumiwa. Na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Msihukumu, msijehukumiwa, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndugu, ndiyo mtakayohukumiwa. Na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Jioji mwenyewe uzikubali zile dhambi zako, ewe mwenzangu, utubu na kuungama makosa yako, ewe ndugu, usafike moyo, wasamehe wale wote walokukosea we, ndipo nawe utasamehewa. Uyashike mahusia ya Bwana Mungu, mtego utaukwepa. Jioji mwenyewe uzikubali zile dhambi zako, ewe mwenzangu, utubu na kuungama makosa yako, ewe ndugu, usafike moyo, wasamehe wale wote walokukosea we, ndipo nawe utasamehewa. Uyashike mahusia ya Bwana Mungu, mtego utaukwepa. Msihukumu, msijehukumiwa, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndugu, ndiyo mtakayohukumiwa. Na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Msihukumu, msijehukumiwa, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndugu, ndiyo mtakayohukumiwa. Na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Msihukumu, msijehukumiwa, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndugu, ndiyo mtakayohukumiwa. Na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.